Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea dua ya kupata kuheshimiwa, ya kutaka kuheshimiwa, kupendwa na kukubalika katika jamii. Nimewaletea dua au kombe la kutengeneza ili upendwe, ukubalike na kuheshimiwa katika jamii kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vipi tutaifanya dua yetu au hili kombe letu? Tunatakiwa tutafute sufuria mpya. Tafuta sufuria mpya kisha uiandike Suratul Zilzala. Iandike Suratul Zilzala ambao ni sura ya 99. Utaiandika sura hiyo ikiwa imekamilika kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya sufuria. Baada ya kuiandika sura hiyo mwanzo mpaka mwisho, kisha utaweka maji ya Zamzam. Kama una uwezo wa kupata maji ya Zamzam ya kutosha, utaweka maji ya Zamzam. Kama una uwezo wa kupata maji ya kutega, maji ya mvua ya kutega, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaweka kwenye sufuria yako hiyo yenye kombe. Ukikosa maji ya Zamzam, ukikosa maji ya mvua, unatakiwa utafute maji ya bahari. Kwa hiyo utaangalia uwezo wako. Upo karibu na bahari, utachukua maji ya bahari. Upo sehemu yenye kupatikana mvua, utatega maji ya mvua. Ukikosa kabisa, inabidi ukanunue maji ya Zamzam, na maji ya Zamzam nayo yanakuwa ni bei kali kidogo tu, unaweza ukaambiwa 5,000, 10,000. Kwa hiyo utaangalia uzito wa jambo lako likoje kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au kama vipi utakuwa na uwezo, utaweka maji yote matatu ndani ya hilo sufuria yenye kombe lako, ili mradi dua yako au kombe yako iwe ni mujarabu zaidi, kwa sababu watu wanatofautiana uwezo. Baada ya kufanya hivyo, kuliloweka kombe lako kwenye maji hayo ya Zamzam, ya mvua au ya bahari, utakuwa kila asubuhi unalifuata lile sufuria lako, unaenda kuliinamia hivi, huku umefungua macho, na utafanya manuizi yako uliyoyakusudia kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utafanya siku ya kwanza hivyo asubuhi, siku ya pili utafanya hivyo, siku ya tatu utafanya, na hiyo ndiyo mara yako ya mwisho au siku yako ya mwisho. Baada ya pale, hayo maji yako utayanawa kichwani, usoni, mikononi na miguuni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama utakuwa umebarikiwa hayo maji ni mengi, utanawa hivyo, kisha mengine pia utayamiminia kwenye mwili wako, yaenee mwili mzima, ila ufanyie sehemu twahara, ufanyie chumbani, sebuleni, mahali popote pale, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukifanya hili zoezi tutakuwa ni wenye kuheshimika, kupendwa na kukubalika mbele ya watu, mbele ya jamii, insha Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.